Sawa. Then section tena. Wameweka kwa airline mzima. Tulianza. Majina yangu ni Terry Kirui, mwalimu wa Mwangi's Institute of Cosmetology. Ni shule ambayo inafunza urembo, ushukaji wa nywele na utengenezaji wa kucha. Tuna deal na hatuchagui, kuna wasichana, kuna wamama, kuna vijana, wote wanakuja kwa institution wanajifunza sehemu mbalimbali. Tunapokea wanafunzi wale from humble background, kuna wale form 4 graduates na kuna wale college graduates, whereby kuna uhaba wa kazi. Tunapowafunza hivyo, unaweza jiajiri ama unaweza ajiriwa. Wakimaliza course duration, kuna wale wanatafutiwa pahali wanaenda, kuna wale wanaajiriwa na kuna wale pia wanafungua kazi zao ama vile vile wanaweza fungua shule yao pia. Hapa pia hatufunzi hiyo tu, juu kuna ile tunawasaidia, kuna courses tunawasaidia upande wa kibiashara, jinsi unaweza fungua biashara, jinsi unaweza nufaisha kimaisha. Pia tunawapea vile wanaweza jisaidia baada ya hapa. Umri huwa tunachukua wale ambao wako na miaka 18 na zaidi.
Principal, Mwangi's Institute of Cosmetology. It's one of an institute of a different kind where students are able to come and learn different schemes, and they are able to stand for themselves in their lives. And we have a great opportunity where we are inviting students from different areas, whether you did your Form 4 or you did your class 8 and you didn't manage to proceed. We are now giving you an opportunity at Mwangi's Institute of Cosmetology, where you can come and proceed with your career, and you'll be in a position to learn things like hairdressing. You'll be in a position to learn courses like beauty therapy. You'll be able to do barbering and nail technology, among so many others.
Naitwa Faith, nilijiunga na shule ya Mwangi's Beauty kwa sababu ya kwanza ni cheap, inasaidia mfuko wa mzazi. Pili, experience, the school is experience, and also ukimaliza kujifunza utaenda kutafuta attachment, you get attachment here, and also if you're willing unapata hata hapa kazi, haitakuwa ngumu sana.
Jina naitwa Clinton Nyongesa. Baada ya kumaliza shule yangu ya upili, niliamua kujiunga na shule ya Mwangi Beauty College, na ambapo nilihitimu na cheti cha nail therapy, ambapo baada ya kumaliza shule nilijiunga na Mwangi's Beauty Parlor, ambapo nimeweza kupata experience ya kutosha.
Na imenisaidia kukimu maisha yangu ya kawaida kama vile kulipia watoto wangu karo, kukimu maisha ya watoto wangu na kukimu maisha yangu ya kikawaida. Advice yangu kwa vijana pale nje, baada ya kumaliza shule ya upili, ningependa sana kuomba mjiunge na shule ya Mwangi's Beauty Parlor, shule ya Mwangi's Institute of Cosmetologist, ili usikuwe ukisema kazi huko nje ipatikani ama unasema ati mara school fees ni bei kali. Hapana, ukikuja hapa kwa Mwangi's Institute utaweza kupata kosa ambayo inakimu mfuko wako na experience pia utapata, kwa sababu utasaidiwa hata pale penye utajiunga.
Zote mbili nipake hiyo tu. Ijapakwa. Eh? Tena.
Is an office. Ehe. Ehe. Cosmetology ni shule ambayo imeanzishwa kwa misingi ya kusaidia vijana wadogo ambao ukiangalia jamii ya leo unaona vijana wengi sana wako na hawana kazi, na kwa kuwafunza kazi ya mkono sana itapunguza ugaidi, utumiaji wa mihadarati, na pia tungeomba serikali ya kwamba wakati wanajaribu kutoa hata hizi fedha za CDF za kusaidia vijana, wajaribu kusaidia pia vijana hawa ambao wanaonekana they are vulnerable in the society, people who wanaonekana kama hawakuweza kupata degree kwa shule ama hawatapata kazi zile za office, white collar job. Manake ukiangalia kazi ya mkono inalipa tu vizuri, na vijana wakifanya kazi hii wataweza.
Kuna sehemu inatatiza katika ujuzi wa kutengeneza nywele juu kuna products unatumia ambayo inataka ujuzi fulani fulani ambayo ni lazima ufunzwe juu wewe mwenyewe hautaijua. Vile vile kuna teknolojia zinakuja ambayo si za kitambo, ni za kisasa, inatakana pia unaenda shuleni unafunzwa jinsi ya kutumia hizo vifaa na hizo teknoloji yenye zimekuja.